Wasallam wa ba'd. Kwanza ni hongera kubwa kwa Shekhe Mziwanda kwa mambo mawili makubwa. Pili, la kwanza kuozesha vijana wake wawili katika zama hizi. Hiyo ni riziki kubwa sana Shekhe Mziwanda, Mungu amekupa. Zama hizi kupata kumlea binti mpaka akaolewa ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema ambayo kama ingeuzwa fedha za kununua zisingeweza kupatikana. Na pia wakati huo huo kumuoza kijana wako wa kiume, pia katika zama zetu kumlea mtoto wa kiume mpaka akabaki kuwa ni wa kiume na akaoa ni jambo la kusema alhamdulillah. Na hii la pili katika hongera ni hadhara hii. Hii hadhara imeundwa na muashara, mafungamano mazuri na watu. Man ashara nnasa bilhusna asharahu nnasu bilhusna, yule ambaye anayefungamana na watu kwa uzuri, basi na watu watafungamana naye kwa uzuri. Unajua uko msemo unaosema fi qulubi la khayari maghnatis tanjadhibu ilaiha al-aqasi wal adani al-aali wal asafili, ndani ya nyoyo za watu wa kheri kuna sumaku. Zile sumaku zawavuta watu wa mbali na watu wa karibu, watu wa juu na watu wa chini. Sumaku hii ili ifanye kazi vizuri, lazima uwe na husnul muashara. Mwenyezi Mungu akulipe kheri sana kwa hayo, na tunaombea vijana kheri sana hawa. Ndoa ni madrasa ambayo haina mwisho kusomwa kwake, kila siku unasoma katika ndoa. Ndio maana Sheikh Ndaki, Mungu azidi kumbariki, katupa T tatu katika ndoa. Na mimi Sheikh Ndaki, pamoja kwamba mimi nimeoa siku nyingi, lakini hizi T tatu nimeondoka nazo. Mungu akulipe kila la kheri. Mimi niseme neno moja tu. Mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha, aliwahi kupigwa kofi mpaka akaanguka mbele ya Mtume Muhammad. Mtume akamsukuma yule aliyempiga kofi. Lakini unajua nani aliyempiga kofi? Kapigwa kofi na babake mzazi ambaye ni Sayyidina Abu Bakar mbele ya Mtume. Kwa nini kapigwa kofi? Kamjibu vibaya Mtume kwa kutumia sauti ya juu. Pointi yangu iko hapo. Kwa wewe unayeoa na wewe pia unayeolewa, tuanze na wewe unayeoa. Ikiwa Mtume Muhammad kajibiwa na mkewe mpaka majibu yakampa hasira, baba yake mzazi akampiga, wewe ni nani usijibiwe na mkeo? Maana kuangalia ile daraja ya Mtume Muhammad hapo ni kuonyesha kwamba katika maisha ya ndoa, ukishakuwa wewe ni mume na una mke, jua wewe si mkubwa tena mbele ya mkeo.
Ndio maana yule alithubutu kumjibu Saidina Abubakar. Hakutanguliza ukwe pale, katanguliza utume. Rejea Tuhfatul Arus, utaona maneno hayo. Kwa hiyo ndoa msingi wake mkubwa ni subira. Yuko mama yetu mmoja ambaye kanilea mimi pale Magomeni, maarufu kwa Mama Tatu. Ilikuwa mara nyingi kienda kumtaka ushauri wake kuhusu mambo ya ndoa, yeye anasema neno moja tu, ndoa haitakiwi mawaidha marefu. Ndoa neno lake ni moja tu, we mwenyewe ndio ukalinyambulishe, subira. Kwa hiyo baba, Mungu akujalie subira kubwa. Na unajua kwa nini inahitajika subira? Kwa sababu kuna mchakato wa kuchanganya tabia kwa muda wa miaka 10 kwa watu wa saikolojia. Yaani unachanganya tabia wewe na mkeo kwa muda wa miaka 10. Unajua ukioa, yule binti uliyemuoa katoka kwao na tabia nzuri, na wewe umetoka kwenu na tabia nzuri, lakini tabia zake nzuri sio unazozitaka wewe, na tabia zako nzuri sio anazozitaka mkeo. Kuna nzuri, aina ya nzuri ambazo atazitaka mkeo na wewe huzitaki. Itakuwa hapo kunaanza, hapo subira inahitajika. Yawezekana wewe kila siku ya Ijumaa unapendelea kuvaa kanzu nyeupe, lakini mkeo anataka siku ya Ijumaa uvae suti nyeupe. Hapo sasa inahitajika subira. Ndio kuchanganya tabia kunapoanza. Kwa hiyo mchakato wa kuchanganya tabia, wenyewe wanasema kwenye mwenye kichwa kizuri huchukua muda wa miaka 10. Baada ya miaka 10 ndio mnatengeneza tabia mseto ya mke na mume. Hapo ndio mnapoanza kuishi kama mke na mume. Mwenye kichwa kigumu mpaka miaka 30. Sasa ili uchanganye vizuri tabia, kuna mambo ya kuepuka. Lazima uwe na murshid kama Sheikh Ndaki ambavyo murshidi wake ni Sheikh Mziwanda. Na wewe tafuta murshid, na murshid awe na sifa zote za irshad, akuongoze katika ndoa. Epuka sana maneno ya vijiweni, maana maneno ya vijiweni ambia mwanamume hababaishwi na mke, we piga buti lete mwingine. Haya maneno ya vijiweni hayafai kabisa. Lazima mchague mtu mwenye akili timamu, mwenye hiyo hikma na mwenye dini na mwenye hekima, kwa vyovyote ni mwenye akili iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ili miaka 10 hii upite salama hii, basi kunahitajika sana kutuliza kichwa. Na hiyo ukifanya tafiti, na tafiti zote za kimataifa zaonyesha hivyo kwamba ndoa nyingi kabla ya kutimia miaka 10 ndio talaka zinapotokea. Idadi kubwa ya talaka ni kabla ya miaka 10, kwa sababu hapo kuna kugombana kwenye mambo mazuri mazuri. Huyu anataka hili kwake ni zuri, lakini kwa mwenzako sio zuri. Mpaka akusome vizuri ajue wewe ni nani, miaka 10. Na wewe umsome vizuri mpaka umjue, miaka 10. Kwa hiyo kunahitajika subira iliyokuwa kubwa, iwe kama Bibi Aisha. Unamwona Mtume Muhammad, Bibi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kushindana mbio. Mtume na heshima zake, utu uzima wake, akimbizwe mbio na mtoto mdogo. Bibi Aisha wanashindana mbio, na pia Mtume ikawa anamshinda mbio Bibi Aisha. Lakini ikafikia mahala sasa akaona huyu ananuna, kila nikimpita ananuna. Ikawa sasa Mtume ajitahidi kwamba katika mbio zile ashindwe na Bibi Aisha. Sasa ilikuwa kule ni kuchanganya tabia, anajua kabisa huyu kwa akili yake, ngoja niende naye mpaka atakuja kukaa levo. Lakini inahitajika subira kubwa, ni miaka 10. Mungu akujalie usiwe na kichwa cha miaka 20 na 30 kuchanganya tabia, utakuwa umechelewa sana kufurahi. Sababu ndoa mkishakuwa ni kitu kimoja, hakuna jambo zuri na linalopendeza kama ndoa. Lakini ukiwa na uadui na mkeo, hakuna kitu kibaya kama uadui na mkeo. Ni bora utundikwe juu ya kona ya dari, miguu juu kichwa chini, kuliko kupata mke mwenye sifa hizi, mkorofi alafu mchokozi. Tabu utakayoipata mkubwa mno, kwa sababu hakuna maudhi yanayoudhi katika dunia. Maudhi ambayo yamepewa daraja ya kwanza katika dunia ni maudhi ya mke. Na pia wakapitisha kwamba inawezekana ndio sababu wanaume wengi wanakufa wakaacha wanawake, kwa sababu mwanamume mapenzi yake yako kwenye moyo. Kufa kwa sababu ya mapenzi ni rahisi. Mwanamke mapenzi yake yako kwenye ubongo. Yeye ana uwezo wa kumchezesha mwanamume zaidi ya mara 70 kwa kutumia ubongo wake, na mwanamume akadhani ni kweli, kumbe sio kweli.
Katika wanaoonewa na wanawake mzee Jongo. Asante.
Shukrani. Kwa hiyo bwana, umakini unahitajika. Ndio maana ile inna kaida kunna adhim, ni kwa sababu wanawake wa mapenzi wanatumia akili, sisi twatumia moyo. Anayetumia akili anaweza akakudanganya. Bahati nzuri ule uongo wake unakuwa pia sehemu ya mapenzi, unadanganywa mpaka unafurahi. Lakini mwanamume hawezi kudanganya. Ndio sababu mwanamume akitaka kuoa mke wa pili mara nyingi anakamatwa haraka mno, kwa sababu mapenzi yake yako kwenye moyo, hawezi kuficha. Kujificha hawezi, lakini mapenzi ya moyo hawezi kujificha. Kwa hiyo kufumwa mwanamume haraka mno kuliko wewe kumfuma mwanamke. Na hata mwanamume akimfuma mwanamke, donda lile haliponi mpaka anakufa nalo. Lakini mwanamke akimfuma mwanamume anaweza akadanganywa na simu tu kwamba nitakununulia simu ya milioni 2, yaisha, basi shakusamehe. Kwa sababu mapenzi yako kwenye mapenzi ya mwanamke ya mwanamume hapo kwenye moyo. Kwa sura hiyo unahitajika uvumilivu mkubwa. Alafu sisi wanaume, la mwisho, mimi nawaasa wanaume wote tusiwachokoze sana wanawake, hatuwawezi. Hatuwawezi kwenye fani ya maneno. Unaweza ukapigwa neno moja ukakutwa umelazwa Muhimbili, ushaparalyze. Swali Mtume. Ni kweli, kwa sababu mwanamume anaweza akatoa maneno 100 au hata maneno 300. Mwanamke hamna analomgusa hata moja. Yeye akapiga moja tu, kapigwa neno moja tu, unavuta hewa kwa drip Muhimbili, husahau. Lakini mwanamke anasahau hapo hapo. Ndio uzuri wa wanawake, na ni kwa sababu hawa ndio wanaitwa mahsusati na sisi tunaitwa maanawiyati. Sisi ni ashabul maanawiyati na hawa wanawake ni hawa ni mahsusati hawa. Wao wanajali vitu vinavyoonekana na vitu vinavyopendeza. Sisi kwa hakika tunajali vitu vya maana. Ndio maana ukitaka kwenda na mkeo, mnajenga na nyumba imefika kwenye lenta, mkaingia kwenye duka ambalo lina mabati, lina misumari, lina nini, lakini kuna magauni mazuri, kuna dhahabu, kuna nini, ukamwambia mke chagua chochote unachokitaka, unadhani ataenda kwenye mabati na misumari?
Sasa hawa ni mahsusati hawa, na sisi ni maanawiyati. Ukiyajua haya baba yatakusaidia sana. Mimi nakupa hongera na ninakuombea ndoa ambayo ina kheri kubwa sana. Ndoa yako idumu na ndoa ya binti yetu kule idumu. Mwenyezi Mungu ajalie mpate wakina Mziwanda wengi. Sheikh Mziwanda, mimi nakuombea upate wajukuu ambao watakaorithi ilmu yako na akili yako na maarifa yako. Ilmu tu haitoshi, na wachukue pia na akili.